Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Agosti 14, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi Ellen G. White, The Need of Love, ukurasa wa 545, 546, Review and Herald, Agosti 28 mwaka 1888. Haidhuru anamkiri Yesu kwa kiasi gani, yeye ambaye moyo wake haujajazwa kwa upendo wa Mungu na kwa wanadamu wenzake si mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Anaweza kuwa na imani kubwa na hata kuwa na uwezo wa kutenda miujiza, bado pasipo kuwapo na upendo ndani yake, imani yake hiyo haina faida yoyote. Anaweza kuonesha vipawa na uwezo mkubwa, lakini akiwa anasukumwa na mambo mengine na si upendo wa kweli, akatoa vyote alivyo navyo kuwalisha maskini, tendo hilo halitamfanya akubaliwe na Mungu. Katika ari yake pia anaweza kukutana na mauti ya mfiadini, lakini kama hakusukumwa na upendo wa dhati, atachukuliwa na Mungu kama shabiki aliyedanganyika ama mnafiki mwenye kutaka makuu. Ellen G. White, Matendo ya Mitume sehemu ya pili, ukurasa wa 13. Tunayo mahubiri mengi. Kinachohitajika zaidi ni upendo kwa roho zinazoangamia, upendo ule unaotiririka kwa wingi kutoka kiti cha enzi cha Mungu. Ukristo wa kweli unaeneza upendo kupitia nafsi yote, unagusa kila sehemu muhimu: ubongo, moyo, mikono inayosaidia, miguu, kuwawezesha watu kusimama imara mahali ambapo Mungu anataka wasimame, ili wasije wakatengeneza njia zisizonyooka kwa ajili ya miguu yao, ili aliyelemaa asije akapotoshwa kutoka njiani. Upendo wa Kristo unaochoma na kuteketeza kwa roho zinazoangamia ndio uzima wa mfumo wote wa Ukristo. Ellen G. White, Lift Him Up, ukurasa wa 134. Ni upendo pekee unaobubujika kutoka katika moyo wa Kristo unaoweza kuponya. Ni yule tu ambaye upendo huo unatiririka ndani yake kama vile utomvu kwenye mti au damu mwilini, ndiye anayeweza kuirejesha nafsi iliyojeruhiwa. Ellen G. White, Education, ukurasa wa 114. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Je, unafikiri orodha ya Paulo ya sifa chanya za upendo ni kamilifu? Ikiwa sivyo, ni vipengele gani vingine ungeweza kuongeza katika orodha? Swali la pili. Unafikiri Paulo alimaanisha nini kwa amri ufuateni upendo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ya kwanza? Hili lina uhusiano gani na kile anachosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 7? Swali la tatu. Ni sifa gani ya upendo unayohitaji kutendea kazi zaidi katika maisha yako ya kila siku? Ni zipi zinazohitajika zaidi katika kanisa lako la mtaa? Isitoshe, kwa nini Paulo analinganisha upendo na karama kama vile unabii, kunena kwa lugha na maarifa? Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya 8. Swali la nne na la mwisho. Paulo anadokeza kwamba upendo ndio suluhisho bora kabisa la ukosefu wa umoja kati ya washiriki huko Korintho. Kwa nini? Hili linatumikaje kwa makanisa yetu leo? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni siku ya Ijumaa, Agosti 14, tukitamatisha somo hili la saba, somo lenye kichwa kisemacho Taswira ya Upendo.
Nikutakie tafakari njema, majukumu mema na maandalizi mema ya somo la 8 litakalokuwa na kichwa kinachosema uwezo wa ufufuo wa Kristo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari iliyotukuka.